Yesu. Tumsifu Yesu tena. Mimi ni mzima na Yesu, ninamshukuru kwa uwezo na uhai alionipa. Sitaenda sana, acha tusome kitabu kwa ufupi. Mithali mlango wa 14 mstari wa kwanza nasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nitaenda kwa ufunuo wa rohoni pamoja na mwilini. Tunatambua kwamba sisi kanisa ndio wanawake wa leo. Tumsifu Yesu. Na tunaambiwa mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Unapotaka kukua rohoni, ni lazima ujishughulishe na mambo ya Kristo, ndipo uijenge nyumba yako iwe thabiti. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unapotaka kukua rohoni, ili nyumba yako izidi kukua jiwe baada ya lingine, ni lazima utafute njia ya kuweza kuijenga hiyo nyumba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unapokuja katika ibada usione ni bure. Pia kuja hapa unaongezea idadi ya mawe yako katika kuijenga nyumba ya rohoni. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unaambiwa Yesu alienda kutuandalia makao, lakini ujue hata nawe mpaka uwe na bidii ya kuijenga nyumba yako ya rohoni iwe na misingi thabiti.
Ndio.
Hata majaribu ya japo na mawimbi haitaweza kuangusha. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tudai hekima zaidi na maarifa ili nyumba zetu za rohoni zisianguke.
Amina.
Maana ukiikosa hekima, once umekosa hekima, huwezi kusonga rohoni. Maana leo hii ukiulizwa utajibu vile unataka, lakini ukiwa na hekima uko na self control ya kutosha.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nakumbuka wakati zama hizo za mambo ya elimu, naweza kupata ukajibu mimi siendi shule nini, na hivyo ndo naenda jela hivyo. Lakini sasa unajua ni hekima gani yule amekataa Injili, unajua ni hekima gani utakayotumia, na katika roho hutadhoofika.
Ndio.
Maana ukifika kule, kama ilikuwa ni mipango ya Yesu, ni kwa sababu ya papara zako, sitaanza kunung'unika, Yesu umeniacha, Yesu kwa nini, Yesu imekuwa hivi, kwani na hivyo ndo nyumba yako ya roho inapungua jiwe baada ya lingine ikishuka.
Ndio.
Lakini unapokuwa na hekima, nyumba yako ya rohoni inaongezeka jiwe baada ya lingine. Tumsifu Yesu. Ni hayo machache na Yesu awabariki.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri.